Uwanja huu kwa ajili ya kuanza mkutano wa hadhara ambaye ametisha kwelikweli. Hivyo naomba wakaribishe viongozi mbalimbali katika jukwaa hili. Ili viongozi waweze kupita, waje sasa jukwaa kuu. Mbeya DJ, subiri maelekezo. Tunaomba wananchi na wanachama, mkishafika kwenye kamba mnatulia, ili viongozi waweze kupanda jukwaa kuu. Haya, naomba sasa waandishi wa habari, makamu mwenyekiti naye Mheshimiwa Tundu Lissu tayari ameshaingia, katibu mkuu John Mnyika naye ameshaingia, wakiambatana na wajumbe kadhaa wa kamati kuu ya chama. Niombe sasa tuishie hapo, hatutaweza kuingia wote huku juu.
Yes. Yes. Sasa DJ, watu wa matarumbeta wazime tafadhali. Watu wa matarumbeta wazime tafadhali. Naomba waambie watu wa matarumbeta hapo wayazime tafadhali. Dereva ondoa gari. Dereva twende mbele. Twende mbele, maelekezo unayopewa kama twende mbele. Dereva twende mbele. DJ twende, DJ twende. DJ twende. Tunataka katiba mpya. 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 Wote tunataka katiba mpya. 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 Wote tunataka. Wote. Wote. Naibu Waziri Mkuu wa Serikali, mwimbieni tunataka nini? Tunataka kwa sauti wote. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Serikali, kundi linalopita mbele yako sasa wanasema wanahitaji katiba mpya. Naomba wasikilize wote kwa sauti, mnasemaje? DJ shikilia tafadhali. Wote. Asante Mheshimiwa.
Naibu mkuu wa serikali wa Tanzania wanahitaji katiba mpya. Kwa hiyo unapishana na msafara ambao unaimba kwamba tunahitaji katiba mpya. Vile vile tukipata katiba mpya tutawapunguzia msafara mkubwa wa magari kama hayo, kwa sababu mnafuja mali za umma. Au mnasemaje? Asante. Asante. Magari msafara wa serikali tutasameana. Wananchi wamesema mvumilie, mtuvumilie, mwavumilie kama ambavyo huwa mnakuja kuomba kura. Au mnasemaje? Wananchi wanasema mwavumilie kama ambavyo huwa mnakuja kuomba kura. Kwa hiyo tutaandamana kwa pamoja, msikilize kero zao, kwa sababu ofisi zenu hawazifahamu zilipo. Uongo kweli? Sikilizeni kero zao. Kwa hiyo msafara wa serikali patusamee, twendeni mwasikilize wananchi wanasema nini kwenye maandamano haya, kwa sababu ofisi zenu hawazifahamu. Kwa hiyo au mnasemaje? Nikisema sukari mnasema imepanda. Sukari, mchele, mafuta taa, petroli, dizeli, sukari, walichobaki ni kupandisha mashetani. Kwa hiyo ndugu zangu wa serikali, sikilizeni wananchi. Nikisema asubuhi mnasema wanakata. TANESCO asubuhi, mchana, usiku, hospitalini, kanisani, msikitini, kwa vituo vya watoto yatima. Ndugu zangu wa serikali, huu ndio ujumbe wenu, muuchukue sasa. Au mnasemaje? Leo tunafikishia ujumbe, tuvumiliane tu, sisi ndio wananchi na sisi ndio wenye nchi. Au mnasemaje? Tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Au unasemaje? Kwa hiyo ndugu zangu, sikieni ujumbe huu. Leo tumewabamba. Au mnasemaje? Leo tumewabamba. Twendeni mkasikilize tamko la chama, lakini vile vile tunataka tupate katiba mpya ili tupate tume huru ya uchaguzi, tupate mahakama huru na utawala wa haki. Twendeni katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Naona pia kuna magari hapo kwenye msafara yanaandamana, mtatusamehe sana. Andamaneni tufikishe ujumbe kwa serikali ya kwamba maisha yamekuwa magumu, au mnasemaje? Tuandamane wote kwa pamoja, itakuwa ni jambo jema sana tukiandamana. Twende ule wimbo wetu wa Mbeya. Kwa hiyo ndugu zetu viongozi mbalimbali, wanaona misafara ya magari ya serikali, mtuvumilie, wananchi wanaandamana, ndio mjue kwamba wananchi wanaona maisha magumu sana, au mnasemaje? Kwa hiyo basi, kwa kuwa magari yako pale, tuwaimbie wasikie, tunataka wote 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 wote. Asante. Haya maandamano ni ya watu wote wa Tanzania pamoja na viongozi wa serikali. Nawashukuru sana kwa kuunga mkono maandamano haya, kwa sababu mishahara huko serikalini haijapanda bei. Au mnasemaje?